Kwa nini mtoto wangu hujikuna sana masikioni? Hili ni swala ambalo linawatatiza sana walezi wa watoto, hasa akina mama. Tatizo hili linatokana na mwasho katika sehemu hii, hali inayowakumba watoto katika umri wowote. Kwa watoto wachanga ni shida inayotokana na mtoto kushika na kuvuta masikio kila mara, hasa baada ya kutimu umri wa miezi 4. Kwa watoto wenye umri mkubwa kidogo, ni hali inayotokana na mkusanyiko wa maji, sabuni na masalio ya vifaa vya pamba kwa kutoa uchafu masikioni. Kwa kawaida mzazi hapaswi kuwa na wasiwasi kila mara kutokana na sababu tofauti kama vile watoto wengi wachanga hucheza na masikio yao kwani sasa ndio wameyatambua. Kuvuta masikio ni ishara ya mafua na kwa wingi husababishwa na majimaji kwenye masikio kutokana na maambukizi. Kwa hivyo walezi wa watoto, akina mama na wale na baba wapenzi, jamani, unapomosha mtoto hakikisha umempanguza vizuri mpaka yale maji yakatoka kabisa kabisa. Lakini endapo hali itakuwa mbaya, mzazi anashauriwa kumwona daktari. Unapaswa kuchukua hatua hii iwapo ataonekana, yani iwapo hali yake itakuwa si nzuri sana, usije ukatulia nyumbani, itakuwa ni vizuri uweze kumpeleka kwenye zahanati au hospitali ambamo mna daktari wa watoto. Sababu ni kama ataonekana au kuhisi kuwa mgonjwa sana, unahisi kuwa mwanao anahitaji kuonekana na daktari, mtoto analia kila mara na kuonekana kuwa na uchungu au anaamka kila mara kutoka usingizi, anaweza kuwa na maambukizi katika masikio yake, na hili huenda usilijue, lakini ukimpeleka hospitalini basi atafanyiwa vipimo, yani examined, halafu ugonjwa wake utajulikana. Kama ni maambukizi ya masikio atatibiwa. Ni jambo ambalo linatokea sana katika umri huo, yani chini ya miaka 5 ya watoto. Pia ikiwa anaonyesha ishara za homa na mafua, anatokwa na majimaji masikioni na anashika masikio kila mara kutokana na mwasho katika sehemu hii, hali inayoendelea kwa siku kadhaa na hata kwa wiki. Ujumbe huu ni kwa minajili ya walezi wetu wa watoto, akina mama walio na watoto wachanga, hata shangazi wetu pia walio na watoto wachanga. Nawatakia kila laheri. Ni vizuri sana tuweze kuwalea watoto wetu katika hali nzuri ili tuweze kuimarisha afya zao. Vile vile tusije tukawalea tu kuimarisha afya, bali tuweze kuwalea katika njia zake Mwenyezi Mungu. Watakapokuwa watu wazima wasije wakaziacha hizo njia. Kila laheri na watakia mchana wa leo, na Mungu aweze kuwa nanyi.